Lakini nimefarijika kuona teknolojia nyingine. Tanzania bado tuna changamoto ya vifo vya watoto chini ya miaka 5, na changamoto ni kubwa zaidi kwa wale watoto ambao wako chini ya mwezi mmoja, na kitu ambacho kinakatisha uhai wao ni pamoja na matatizo ya kupumua. Kwa hiyo nimeona mmetengeneza teknolojia nzuri ya oxygen concentrator. Hiyo nayo ni jambo jema sana. Hongereni mno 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 mno. Lakini nimeona teknolojia nyingi, mifumo ya hospitali ambayo inaongeza uwajibikaji wa wagonjwa na manesi, jambo jema sana. Nimeona zile mashine za dispenser za maziwa ambazo zinaweza kuongeza ujasiriamali kwa wafanyabiashara ndogo ndogo, wanaweza wakauza bidhaa zao, wakamonita stock zao, na kwa kutumia teknolojia ya simu wakaweza kufuatilia mambo mbalimbali. Hongereni sana sana sana. Tunaweza tukayasemea yote, lakini yote yana umuhimu, na kilichonifariji mimi ni kwamba teknolojia hizi zote zinaenda kutibu changamoto tulizokuwa nazo za jamii na changamoto tulizokuwa nazo kama nchi. Hongereni, hongereni sana. Kwa hiyo na mimi nitoe rai kwa wanafunzi wetu pamoja na wale wahitimu, twende sasa tukitumia elimu hii kwenda kuanza kufikiria kujiajiri. Tusianze kwenda kuwaza kwenda kutafuta ajira. Mmepewa nyenzo, nendeni mkazitumie. Wajibu wetu sisi ni kwenda kuwatengenezeni mazingira wezeshi ya kwenda kuingia katika soko la ajira. Na niwapongeze vile vile chuo kwa kuandaa mitaala ambayo inaendana na soko. Nimesikiliza kwa umakini, mnataka kufanya survey ya uhitaji wa soko, na hilo ni jambo ambalo tunatamani sana kuona sisi kama serikali. Tusitoe kozi kwa malengo ya kuwa na wingi wa kozi. Tutoe kozi ambazo zinaenda kujibu changamoto zilizokuwa nazo, ambazo sisi kama nchi tunaingia uchumi wa kati. Tutoe masomo ambayo yataenda kujibu na kuwa na ubunifu ambao unahitajika na soko letu Tanzania. Na kubwa zaidi, tunataka ubunifu ambao ni wa ndani. Mheshimiwa Rais amekuwa anasisitiza sana. Tanzania sasa hivi tumeingia uchumi wa kati. Hatuwezi kuwa na uchumi wa kati ambao ni tegemezi. Asilimia zaidi ya 90 ya science, teknolojia na ubunifu tunategemea nje ya nchi. Tunataka kuona uzalishaji zaidi wa ndani wa teknolojia za ndani. Na hichi ambacho nimekiona hapa ni uthibitisho kwamba Tanzania tumeanza kwa mguu mzuri. Hongereni sana. Teknolojia iko mbele kuliko sisi tulipo. Kwa hiyo tunataka tutengeneze mazingira wezeshi kuhakikisha kwamba katika masuala ya biashara ya mtandao na sisi tunakuwa ni sehemu yake. Lakini vile vile tunataka kuona, na ndio jukumu jipya la wizara yangu, kuhakikisha kwamba tunaboresha mifumo ndani ya serikali. Tunataka biashara ya mwananchi kwenda kupanga foleni katika ofisi ya serikali ufikie kikomo. Serikali iwe inawasiliana na mwananchi kupitia teknolojia, na hii itatusaidia kuongeza ufanisi, uwajibikaji, kwa sababu na sisi tutakuwa tunaona. Na ndio maana ule mfumo ambao nimeuona pale wa kuwajibisha manesi ni moja ya sehemu ya matumizi ya TEHAMA katika uboreshaji wa utoaji wa huduma. Lakini tunataka kuona jinsi gani serikali inawasiliana na sekta binafsi, lakini kutengeneza mazingira wezeshi ya vile vile wananchi kufanya mawasiliano.